Mimi nataka sikia tu watu wa Nyanza ndio wameita mkutano juu wamelipwa tu pesa na wakina Raymond Omolo hapo. Watu wa Nyanza, umeona kando na Nyanza watu wa, unajua mtu kama amekataliwa inafaa ikuwe Nyanza, ikuwe Western kwetu, ama hata Western ni kwetu, basi hiyo kitu haiwezi fanyika. Ikuwe Nyanza, ikuwe Mombasa, ikuwe Turkana, ikuwe Isiolo, ikuwe pale Kisii, ikuwe pale Mount Kenya, ikuwe the all over. I think the all count 47. Kama count 27 itaitisha mkutano iseme Sifuna ameisha, hapo tutajua Sifuna ameisha. Lakini ni hapa Nyanza mahali watu, mimi nasemanga kila siku hawapigi kura, wanangojea mtu wao aapishwe na wajapiga. Wako na kura 2.5 na hiyo 2.5 wanapiga 800. Sasa ndugu yangu ama dada yangu, hapa Nyanza ndio ameitisha press ati Sifuna ameisha. Sifuna hajaisha. Sifuna atabaki kuwa Sifuna na sisi tutabaki kuwa Sifuna, kwa sababu kesho tuko Mombasa. Sifuna baada yako. So watu wawili hapa kutoka hapa Nyanza, wale vijana ambao hawana mwelekeo, wale wako na njaa, wanapiga hiyo kilipu ndio Ruto aone, atumie Raymond Omolo pesa, Raymond Omolo awatumie. Hiyo sisi hatuwezi wa haki na pesa. Tunajua Kenya iko mahali pabaya. Right now mafuta inakuja kupotea. Wakati wa Uhuru walisema ya kwamba Uhuru akaamuka akasema ni vita. Ruto akauliza vita na Kenya imeingilia wapi? Sijuzi ameconfirm mwenyewe. So sisi tuko imara na kijana yetu Sifuna, tuko imara kabisa, tuko imara na Kenya mzima iko imara. Watu wananipigia simu the all over count 47. Okanga ambia Sifuna, leo nimepokea simu kutoka Kajiado kwa soko, wanataka Sifuna. Nimepigiwa simu kutoka kule jana, nilikuwa huko kwa Wamunyoro huko Madhira, nikatembea, wanasema Sifuna aende huko na babu na hiyo timu yake watawakaribisha na wako sawa kule Turkana. Yani count, mimi Nuru Okanga niko na namba za watu all count 47 Kenya mzima, wote wananipigia kwa sababu hii namba yangu ni selebu kama mimi. Na mimi ukipiga simu ukikuja mbaya, pia mimi nakuja mbaya. Ukikuja mzuri nitakuja mzuri, nitakuongelesha mzuri, lakini ukikuja na per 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 kama ile takataka kutoka Nyanza ilinipigia saa jana simu ati tutakukata makende. Jaribu. Saa hii mkitaka kujua Waluya wako na numbers, mjaribu mniguze tu hivi ndio mtajua. Mtajua kila mtu saa hii anatetea mtu wake. Nyanza sijaiona wakiimba nyimbo ya Mluya. Na mimi nilikuwa naimba nyimbo ya Mjaluo kwa sababu Raila Odinga alikuwa pale. Saa hizi zile nyimbo naweza nyimba ni mbili peke yake. Babu Owino na Orengo. Hao watu wawili peke yake kutoka Nyanza, Babu na Orengo, kwa sababu Orengo kwa historia yake ni mtu ambaye amepigania hii nchi sana, tunamjua. So mimi kutoka hapo siwezi imba mtu hivi hivi tu juu hawa watu wa Nyanza tumeona wanapiga Sifuna, wanapiga Natembeya, wakisimama hivi kwa kamera kwa hii bunge ni matusi kwa Natembeya. Na sisi Waluya tukitusi watu wao hapa wanaleta vita. Kwani sisi Waluya hatujui vita? Hata pia sisi tunajua vita, na inafika wakati hii mambo ya watu wa Nyanza wanatuonyesha madharau itafika mwisho.
Nuru, jana tumeona Edwin Sifuna, Babu Owino akisema kwamba wataongozwa na mzee na wao wako tayari kutetea Wakenya, na Oburu pia tukamuona pia aliinuka na hasira na akasema kwamba kama hawataki basi wao waache wao kwa serikali. Labda wadhania kwamba ODM mahali inaelekea ni kwema ama inakuwaje?
Hiyo iko sawa. Unajua Oburu ni mzee na akubali na uzee. Oburu sio Gen Z, 98 years. Wewe sio Gen Z. Wewe unakula bonus na Sifuna yeye ako na future. Wewe huwezi amuka usupport mtu mwenye hata hawezi panda jukwaa aje. Raila Odinga alikuwa anaenda gym kila sana, alikuwa na nguvu. Na ndio tulikuwa tunamsupport for free. So Sifuna kusema hawezi support mzee, at the same time mimi nasema siwezi support mzee kwa sababu mimi niko na future. Ukiona kijana ambaye ana support Oburu ni kijana ambaye hataki kiti yoyote, asimami na ajui Wakenya wanapitia shida gani. Na saa hii Wakenya wameamua liwe liwalo. So Oburu yeye anakula bonus, akimaliza hiyo bonus pia mahali Raila alienda anafuata hapo.
Mali, kwani mimi nilikuwa najua Raila ndiye hawezi kufa, lakini wakati Raila amekufa, mimi najua hata Oburu akimaliza hiyo bonus yake, hatujui Mungu atampea bonus ya miaka ngapi kutoka 9 98 kufika huko mbele, hatujui itakuwa ngapi, but yeye pia ako kwa hiyo laini, amepanga laini. Hatuwezi support wazee. Government ambayo inakuja kwa Senate, bunge, assembly ni youth. Na kama Oburu amesema sisi tutoke, Sifuna ni kijana, Osotsi ni kijana, Babu Owino ni kijana, na uongozi ya 2027 iko kwa vijana. Shida iko wapi kama ODM wanasema ile ya wazee, wanasema hawataki vijana? Sisi pia hatutaki wazee, tunaomba wazee wakuwe huku nyuma kama advisor. Vijana wametumika vibaya, wazee wakipata vyeo wanapanga mabibi zao mahali wameoa, watoto wao wameoa wapi, wanapanga huko. Vijana ambao wametembea na wao kwa marali wamepigwa tear gas, wamefanyiwa nini, wengine wameshikwa. Mimi nimeshikwa mara 5 kwa hii serikali ya regime ya William Samoei Ruto. 5. Mimi nawachukia kwa sababu wakati baba alikuwa hai, nilipigia baba hii kesi yenye Babu Owino alimaliza kotini. Nilipigia baba nikamwambia, baba, wewe uliniambia, ulisema mzuri wakati una join government, watu wako wale wako na makesi wote, kesi ziondolewe. Kesi zote zimeondolewa, Gaucho akaondolewa zake, wabunge wakaondolewa, kwa sababu wale waliimba two term. Mimi nimekataa kuimba two term, kesi yangu imegwama. Baba mwenyewe akaniambia hiyo mambo pigia Junet Mohamed. Mimi nikapigia Junet. Junet akaniambia nitumie kesi namba, nikamtumia. Akaniambia ati na unajua tukikusaidia ukuwe tayari kusema two term. Mimi nikasema usinisaidie na siko tayari kusema two term, wacha kiumbanie huko mbele. Walikuwa wanafikiria kesi haitaisha. Mungu alituma msaidizi Babu Owino, kijana very clever, kijana ambaye ako na nywele ya white na ako 37 years, kijana ambaye ako na akili timamu, senior counsel, na kesi ikaisha. Walikuwa nafikiria nitafungwa. So mimi wakati nimeteswa kwa hii government, wameingia. Ni nini mimi naweza jivunia nimeshikwa? Yes, watu wetu wameingia, wale tulikuwa tunaenda nao maandamano, Oparanya, Junet, Ali Hassan Joho hakukuwa maandamano, alikuwa ati anafanyiwa surgery ya spinal cord kule Ing'ambo, alikuwa anaepa maandamano. Wameingia. Ni nini mimi wamenipea Nuru Okanga? Kama si wale masapota wangu kunishikilia mkono na watu kutoka Mount Kenya, wale wanaona saa zingine mimi kwa sababu Wamunyoro anaongea mambo ya one term, pia mimi niko na Wamunyoro hapo, Kalonzo Musyoka, wale Wakamba wako kule Eastern wananitumia kitu kwa kitu kwa kitu, nasanya naenda nyumbani nafanya nayo kazi. Hapa Nairobi wananitumia rent, nalipa nayo rent. Mimi hakuna mwanasiasa ananilipia rent hapa Nairobi, hakuna. Wanasemanga tu oh, Nuru Okanga sijui. Jana waliniona kwa Wamunyoro, wanasema oh, Wamunyoro analipia Nuru Okanga rent, Wamunyoro sijui anafanyia Nuru Okanga shopping. Mimi hakuna mwanasiasa ananilipia rent. Wale watu wananilipia rent ni wananchi. Hao wananchi mnaona hapa wengi hata leo niko na watu nangojea hapa, wengine wametoka majuu na wangojea kwa hii kiwanja. Hao wakitoka majuu tunakuja tunaongea kazi mzuri, wananiachia yangu, wanarudi. So mimi ninalipiwa rent na watu kutoka majuu na Wakenya. Wakenya wale wanakaa diaspora, hao ndio wanakamilisha safari yangu ya kwenda MCA nyumbani. Na mimi kama Nuru Okanga sina aibu ya kusema Wakenya mzidi kunisupport, kwa sababu bila support yenu nitagwama. Na mimi najua Wakenya wote, kwa sababu mimi nimekuwa na msimamo, nitatoa pay bill very soon. Pia mimi nataka Wakenya, nataka kutoa pay bill, mnichangie pesa ya gari. Niko na kapikipiki sasa, sitaki pikipiki, nataka ile gari nitaenda nayo nyumbani kwa kampeni, na ninajua ita succeed kwa sababu kitu yoyote mimi nawaambianga Wakenya huwa wanafanya. Hata nimepanga kwenda nyumbani, mambo ya niko na kadi, watachanga pesa, budget ya 100,000 utakuta niko na 200, naenda nyumbani. Mimi sinanga tamaa kwa wanasiasa. Ukifuatafuata mwanasiasa, mwanasiasa anapenda PR. Ufika hapa akupee 10,000, upige naye picha, umsifu, oh, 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 oh. Mimi hiyo hapana, sijafika hiyo kiwango. Kiwango yangu ni ya Wakenya na mimi nakaa na Wakenya mpaka dakika ya mwisho. Siwezi ama na sitawahi saliti Wakenya. Mimi ni kama Raila Odinga.
Baba aliniambia kitu siku ingine tukiwa kwa mkutano pale Jofu. Baba akaniambia Okango, alikuwa ananiita Okango. Okango, wewe ni mtoto mdogo, kijana mdogo sana ambaye nimependa sana. Na kama nitakuwa hai nitakupatia surprise. Aliniambia hivyo. Na akaniambia ukiona milioni 1 hapa saa hii na unajua huko mbele kuna milioni 20, usichukue hii moja, vuka hii moja, endea 20. Na mimi ndio niko. Mimi najua hii serikali hii tunaitoa kwa mamlaka hii. Wale watu wanapiga kelele wengi hawapigangi kura hii. Without kura Mount Kenya you cannot be a president. I assure you, mia kwa mia. Riggy G aloku huku, Kalonzo aloku huku, Sifuna na Natembeya waloku chini. Bwana Ruto naiba ya nani? Na mnasema ati Ruto ataiba, na wenyewe uzuru anasema kura isipojaa watajaza. Mlikuwa mnajaza, mnaibia Raila Odinga. Raila Odinga yuko kwa ballot, mtaiba ya nani? Mtaiba kura ya nani? Na Gen Z wako na 15 million constant, na hiyo sio ya Ruto, na inakuja block, na bado Gen Z milioni 6 hawajashika. President mwenye anaingia 2027 ataingia na kura milioni 21. Ruto utaiba milioni 21 yote? 21 milioni, kwani wewe ni mwizi aina gani? 21 million na wewe mwenyewe utakuwa na 500,000 alafu ibe 21 million utoe huku uweke huku. Ai, utakuwa mwanaume walai. Hiyo nayo utafanya kazi. Hiyo utafanya kazi. Utafanya kazi baba. 21 million uibe. Ai, ndoto.
Nuru, jana tumeona pia Junet akitishia rais kwenye mkutano wa NDC wa jana akisema kwamba iwapo pia hatakubaliana na matakwa yao pia wao watasimamisha rais wao. Labda huenda wameona kule mbele si kuzuri.
Junet ni mkora wa kawaida. Unajua mimi na Junet hakuna tofauti. Junet ni cartel. Junet ndo alichangia Raila Odinga kuanguka kura. Na hiyo ndio ukweli ya mambo. Junet na Ali Hassan Joho walipewa pesa ya agent wakapotea nayo. Mimi nilikuwa agent hapa Dhawabu, room number 7. Saa 1:10 nilikuwa nimemaliza kupiga kura na nikalinda kura mpaka kesho yake, tukabeba tukapeleka kwa tallying center, nikaondoka. Mpaka leo Junet amekula pesa yangu. Sasa kama Junet anaibia mimi na Mkenya wa kawaida, ati sasa Junet ndio Ruto ametegemea kulinda kura yake. Junet mwenye wameangusha Raila Odinga miaka yote 5 times baba akisimama, Junet ndo anaangusha yeye. Junet ameongea hivyo ili Ruto amuone kwa akaunti yake pesa. Ukiona Junet anabweka, whoop, ni pesa anataka kwa akaunti.
Amesema kwamba iwapo Ruto pia atawachia zile viti ama nafasi wanahitaji.
Na ujue ya kwamba ODM 2027 Ruto ni kama ameweka kamba juu na akasimama kwa stuli. Aliposimama kwa stuli akachukua kamba akajiweka kwa shingo, na Oburu akatoka huko akapiga hiyo stuli. Sasa Ruto amehangi juu, hakuna wa kumuokoa. ODM iko na shida 2027 kwa sababu Kindiki na yeye hatakubali hiyo kiti iende, na wamewaonya. The option yenye ODM wanatarajia ni deputy president, na Ruto pia ako na hesabu yake, hawezi kubali Jaluo kutoka Nyanza. Najua wote hawako kwa one term, hawako kwa two term. Kuna wale wako one term, kuna wale wako two term. Wengi hapa Jacaranda kutoka Nyanza wanasema one term, kwa sababu Nyanza hakuna kitu inaendelea huko, ni kelele, wanaenda tu huko na matusi na kufanya nini. So mimi najua ODM 2027 watakuja kutujoin huku, wanakuja huku mahali kuna serikali huku huku saidia huku ndio sisi tunapanga serikali. Na 2027 majaliwa Mwenyezi Mungu, nimekuwa na Riggy G na nikaambia Riggy G, tafadhali nyinyi kama watu wa opposition, mnajua pale bunge ya Jacaranda, mnajua bunge ya Jeevanjee, mnajua bunge ya Githurai, nyinyi mko, wewe uko na chama ya DCP, Kalonzo Wiper, Eugene Wamalwa, nani na nani, hizo vyama zote wakati election inaisha kuna kuanga na nafasi ya nominated, nominated, nominated. Nyinyi mnajua sisi mimi kama Nuru Okanga nimekuwa pale kwa bunge, naenda nyumbani kiti. Well, nikipita majaliwa ya Mwenyezi Mungu na nikiambiwa na watu wa nyumbani Bado tunakupima, rudi 2032. Mimi nitakubali, lakini nominated yangu mweke kando. Riggy G amesema atapeleka ripoti kwa kamati ya upinzani na wajadili na watuwekee viti kando, nominated MCA, nominated MP na nominated senator, women rep, tuko pale na tutakuwa kwa serikali liwe liwalo, kwa sababu wananchi pia wameona tumekufa na ground na tukipewa nominated, hata mimi nikiingia na nione kijana mwenzangu hapa Jacaranda amepewa nominated kwa sababu alikuwa upande wa one term, tasikia mzuri. Na hiyo ndio tunataka nchi iendeshwe hivyo, na tulikubaliana. Riggy G akasema msikuwe na wasiwasi, sisi kama United Opposition tutakaa chini, kila chama, ukiwa na chama utoe nafasi ya watu tano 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 kwa bunge la mwananchi Kenya mzima. So sisi tuko sorted right now. Mimi kama Nuru Okanga niko sorted, niko sure 100% nitakuwa kwa assembly ya Kakamega. Nitakuwa hata naweza simama Kakamega nianguke kura na nikuwe nominated hapa Nairobi. Si lazima nikuwe nominated nyumbani, hapa Nairobi. Nataka hapa Nairobi ndio tufurugane na hawa makasia. So hapo mimi niko sorted, nimeshaongea na mimi 2027 liwe liwalo, mvua inyeshe, nini ifanyike, lazima niingie kwa assembly. Tanyonga suti na kusumbua huko ndani mbaya sana. Miswada kalikali na moto moto, na ukipinga tunangojeana nje ngumi. Kwa nini unapinga mswada ya raia? Tuwabembelezi. So mimi wa Kenya nawashukuru kwa kunisupport na mzidi kunisupport kwa akaunti zangu Nuru Okanga KE, TikTok, Facebook, everywhere Nuru Okanga KE. Na please don't watch video without subscribe. Subscribe, share na comment. Thank you very much.